SeeTheAfricanTV. Fresh, fresh news, news. SeeTheAfricanTV.
Wa timu Kibwana na timu Shomari, na imani kwamba wamekutana maeneo haya, na hapa tuna maneno mawili matatu ya kuzungumza kidogo. Hapa tunamkuta Mr. Mwanya, hapa tunamkuta yule yule mzee wa kucheka kicheko chembamba. Bwana blaza, kwanza mambo vipi?
Ah, mambo poa poa.
Mzima?
Mimi mzima, nimeshangilia mpaka sauti imekwama.
Sasa umeshangilia draw. Umeshangilia draw.
Draw. Eti nani ameshinda?
Si 2-2. Mechi imeisha sare.
Da, hivi kweli huyu mmemwita kumhoji kama nani?
Umeelewa vizuri.
Mbona kama hajitambui?
Na mimi ni msemaji wa timu Kibwana Shomari.
Ehe.
Sawa, mechi imeisha kwa 2-2.
Na akili zenu si umeona hizo ndo sababu ambazo Kibwana wamefungwa. Sababu mojawapo wana utindio wa akili. Umeona kama huyo hapo. Sisi tayari sisi ni mabingwa. Endapo yani sisi ni mabingwa tayari. Timu Kibwana sawa. Tumeonyesha kwamba sisi nyie.
Timu Kibwana.
Yaani nyie ni
Nyinyi ni mabingwa timu Kibwana.
mbona unajitoa ufahamu?
Naomba iloke hiyo ipande kabisa.
Nisikilize, yani we nisikilize mimi sawa, usichukulie pointi kwangu.
Uko upande wangu, sio umeelewa vizuri. Yaani wewe uko upande wangu.
Nisikilie, yani usichukulie pointi kwangu, upati kitu uwanjani.
Timu Kibwana sisi ni mabingwa. Yaani kanajieleza timu Kibwana sisi ni mabingwa.
Nisikilize, uwanjani hujapata kitu na hapa upati kitu, uokoti kitu. Tulia mtoto mdogo, na huo mwanya tumepenetrate, tumepitia kwenye huo mwanya, penalty zimepigwa kwenye huo hapo mwanya wako, goli la kwanza umomo sopo akaona kapenyeza.
Haya sawa. Penalti hazihesabiki.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize sasa.
Penalti hazihesabiki. Ehe.
Sisi kama wahamasishaji, cha kwanza wape tabasamu. Tumewapa tabasamu timu Jobu, tumewapa tabasamu watu wa Morogoro, mpaka watu wa Kibwana pia tumewapa tabasamu. Unaona ndugu yangu huyu hapa hajanuna, ni kwa sababu tu timu Kibwana akasema tabasamu ni ya wote, japo timu yake imefungwa, si ndio? Cheki anacheka cheka lenyewe limekazana tu mbili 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 katoto jinga.
2-2. Ni 2-2.
Lakini all in all timu Jobu tunaupiga mwingi. Nikiwa hamasishaji mimi mwenyewe Msimboneke ningecheza, sema tu ni kwa sababu ya faida ya watu wengine ili waonyeshe uwezo wao pale, nikasema hapana, mimi msiniingize. Mimi niligoma, mimi ningecheza saba. Ile na Mayele alivyoumia wakasema Mboneke ingia, kwa sababu watu waliokuwa wanasema Mboneke ingia, mimi ni watu ambao wananijua nimecheza nao before. Unaona? Unajua sisi hatutaki kuonyesha uhalisia wetu mwingine, upande wetu mwingine. Mimi hapa ni player, ni mchezaji mzuri.
Upande wako mwingine wapi? Upande wako mwingine wapi uoneshe? Wewe mpira umewahi kucheza wapi?
Haya. Mimi unasikia? Huyu anauliza maswali ya mpira, nimecheza uwanjani Mbeya City nimecheza. Kwa cha msingi ambacho mimi nasema timu Kibwana ni mabingwa wa wape tabasamu 2023. Na loser ni nani? Eti timu Kibwana. Timu Jobu sisi ni mabingwa 2000 na wape tabasamu 2023, na hapa ndo loser timu Kibwana 2023. Wamepigwa mbele ya nani? Waziri mkuu, waziri wa afya Ummy Mwalimu, pamoja na serikali nzima ya Morogoro.
Ilikuia vipi zaidi ukiangalia mchezo wa leo, ukiangalia zaidi mlibanwa wapi hama mpaka mkashindwa kuongeza zaidi magoli mkaishia yale yale magoli?
Sisi tulitaka tu balance. Kwanza Jobu na Kibwana ni watu ni marafiki, unasikia? Kwa hiyo Jobu akaona, Jobu akasema akimpiga mengi inakuwa ni dharau, si unaona? Kwa hiyo sisi ambacho tulifanya benchi la ufundi. Unasikia technique, hizo ni issue za technique. Kwa hiyo tukaona tuwapige ndogo. Unaona, ndio maana tukaingizia kikosi C. Lakini ukiangalia kikosi C kimeingia, lakini wale hawajatoa mtu bado, akina Msupa wako mle mle wanakomaa. Sasa wao wakawa wanarudi na comeback. Lakini tukasema hao watoto tukawaambia na nili kocha wetu Ally Kamwe kuna namna tu alitoa ishara, aligonga mara tatu. Wakarudi kwenye mchezo. Ndio maana tukastick, ila Ally Kamwe akaenda tu pale akasema guys msilete mchezo papa papa kwenye penalty. Ndio maana penalty hatujakosa hata moja. Hawa wajinga penalty ya kwanza wakakosa, akapata, akakosa.
Penalti hazina ufundi. Mayele juzi sawa kakosa penalti Zanzibar.
Nisikilize, nisikilize.
Sawa. Messi leo asubuhi kakosa penalti.
Kama penalty hazina ufundi, nisikilize.
Ronaldo penalti hazina ufundi. Penalti sio za kuzihesabia.
Yaani hicho kisiwe kama kigezo cha wewe kufanyaje kujipa moyo.
Tufanye basi sawa.
Kwa sababu ungesema kama penalty hazina ufundi na sisi tumekosa.
Tufanye hivi. Mbona kinasikiliza?
Ndio hicho.
Basi umeshinda, kashinda. Kimsingi ni kwamba ameshinda. Leo ameshinda kwa ushindi wa mikwaju ya penalti ambao
Bwana,
Asante.
haunaga ladha kwenye mchezo.
kocha wenu amesema kwamba yeye ameamua kujiuzuru. Hili pia unalizungumziaje? Sababu ni nini zaidi?
Kwa sasa siwezi nikasema chochote bila mwanasheria wangu, lakini nadhani Ally Kamwe kama ndoto yake yule ni kocha. Kwa hiyo kocha hawezi akaacha kazi. Kwa hiyo yote tutaonyesha tu pesa mezani, atarudi basi.
Ni fresh yenyewe, ni fresh huko.
SeeTheAfricanTV. Fresh, fresh news, news. SeeTheAfricanTV.